Hadi benchi la ufundi naamka, hata kama hajaguswa, kitendo cha kushika tu kichwa, mkono au mguu, wote wanaamka na hamaki. Ile ni kuipa attention ya mchezo. Sasa sisi tunaondoa, tuna ule kwamba ule wa ukarimu wa kupita kiasi. Mashindano haya yanahitaji hicho kitu. Kuna wakati inahitaji ukatili.
Sera yetu ilikuwa tunatengeneza kikosi. Hata mwalimu wa Simba ukimhoji leo hii anakuambia bado mimi natengeneza kikosi. Na ndio maana unaona mwalimu wa Simba kila mchezaji anacheza, rotation inakuwa ni nyingi kwenye mechi za karibu karibuni. Leo umeona huyu anacheza, Joshua Mutale anacheza, kesho namuona anacheza nani Barua, kesho kutwa Chasambi, kesho kutwa anacheza Kapombe, kesho Kajiri. Bado ni timu ambayo tunaangalia tufanyeje sasa katika kwenda kuweka ile pira biliani ndani ya Simba liweze kurudi.
Kwa hiyo kauli kwamba wao wamefungwa mechi moja, tumewafunga sisi, kwamba na Sika Kayoko, hayo ni maneno tu, lakini sisi ubingwa uko pale pale na Simba. Hata kija saa 4 usiku kiamsho bwana, kina Yakuba, kina nani, kina Diarra, tuachana na Simba saa 9 tena uwanja wa Bunju, tuwali kipigo kipo pale pale.
Timu ya taifa ya Tanzania unaongelea Azam FC.
Na mtazamaji wa Manara TV, niko hapa kijiwe cha Karume kwenye meza ya kahawa, na tunafahamu hapa ndio sehemu ambapo panazungumzwa michezo, na tayari nimewafikia wenye michezo yao. Tunakwenda kuzungumza kile ambacho tutawaambia na wao watatuchambulia. Ninaamini sana kutoka kwao, kwani wamekuwa wakifuatilia sana michezo hapa nchini lakini na sehemu mbalimbali. Pembeni yangu ninaye shabiki mwanachama wa Azam FC, lakini pia wako na wengine wenye timu zao hapa nchini kwa maana ya Simba na Young Africans. Nitaanza na shabiki na mwanachama wa Azam FC atuambie namna ambavyo anaiona ligi kuu ikiwa inaendelea, na tumeshuhudia jana katika dimba la KMC kwa mara ya kwanza Yanga akicheza katika ardhi ile akivuna alama tatu, magoli 3-2 dhidi ya Mashujaa FC. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Wengi wanajiuliza kuna Simba kuna Yanga, lakini wewe umeenda kuichagua Azam FC. Kwa nini Azam?
Timu ya taifa ya Tanzania unaongelea Azam FC. Kila mchezaji utakayemgusa, ukimgusa Shabalala, ukimgusa sijui akina Aishi Manula, ukiwagusa akina Himid Mao Mkami, ukiwagusa akina Dismas au wanaocheza Ulaya, kila mchezaji utakayemgusa, akina Metacha Mnata, akina Aishi Manula na wengine wengi, akina Shabalala walishapitaga, hao wote ni zao la Azam FC.
Meta Shamnata, sawa Azam.
Kwa hiyo ukitaja identity ya mpira wa Tanzania kwa sasa unazungumzia Azam FC.
Sawa. Hiko ndio ambacho kimekuvutia.
Hicho ndio ambacho kimenivutia kwa asilimia kubwa. Lakini ukiacha hivyo na namna walivyojibrand kwenye mpira wa Tanzania, walikuja kivingine tofauti na timu zingine za nje ambazo walizikuta au zile ambazo zilishawahi kuwepo nje ya hapo nyuma.
Sawa, tuzungumze kile ambacho kimeleta hapa. Azam mnaongoza ligi, lakini kuna Yanga na kuna Simba mnaongoza kwa michezo mingi. Unaitazama vipi ligi kuu kwa msimu huu?
Kiukweli ligi ngumu. Ligi ngumu, lakini hakuna ligi ambayo iliwahi kuwa rahisi. Kila msimu unapopinduka, msimu unayekuja unakuwa mgumu zaidi ya ule ambao uliopita. Na ligi hii ni ligi ngumu kuliko ligi ya mwaka jana. Na ligi ya mwaka jana ilikuwa ngumu zaidi kuliko ligi ya mwaka juzi. Maana yake nini? Maana yake ndio maana tunapata ligi bora. Washindani wanazidi kuwa bora zaidi. Na hatui bora, ushindani haupatikani huu, yani ligi haiwi bora, haitokani kuwa ligi bora tu kwa sababu ya Simba na Yanga. Ila kutokana na timu ndogo zina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa wale ambao walikuwa hawapatikani muda fulani. Wachezaji leo wanaopatikana Singida, unakuta leo wale wanaopatikana Singida leo miaka 10 iliyopita walikuwa hawana uwezo wa kupatikana Singida. Wachezaji wanaopatikana pengine Dodoma, pengine KMC miaka 5 iliyopita, hata makocha wao miaka 5 iliyopita wangekuwa wanapatikana Simba, Yanga na Azam. Lakini kutokana na uwekezaji uliofanyika kwenye ligi ya Tanzania, uliofanyiwa na makampuni mbalimbali ya Tanzania, TFF namna wanavyozidi kuivutia ligi yetu, kuwatafuta wadhamini wengi, timu zinaenda kuongezeka, zinaenda kupata vitega uchumi vizuri. Vile vitega uchumi ambavyo vinapata timu vinaenda kusababisha kwenda kuwachukua makocha walio bora, vinaenda kuwachukua wachezaji walio bora zaidi. Kwa hiyo ligi inakuja kuonekana ngumu kwa sababu mchezaji yule ambaye mwenye daraja la kucheza Simba, mchezaji mwenye daraja la kucheza Azam, leo yuko Simba, leo yuko KMC, yuko Singida, yuko Namungo, yuko Tanzania Prison. Kwa sababu hiyo una uwezo wa kujiamini hata kama ukiwa unacheza nyumbani, unacheza na timu ndogo kama wale wanani wale, kama wale waliocheza na Yanga jana. Unapataje goli mbili ukiwa Mashujaa FC?
Mashujaa FC.
Unapata Yaani timu ndogo kutoka mkoani inakuja Dar es Salaam, inakuja kucheza na bingwa mtetezi. Iko nyuma goli 2 bila. Inatoka nyuma inapata goli 2. Miaka ya nyuma unaweza ukafanya hivyo?
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. Hiyo yote ni kwa sababu ya ligi bora, watu wamewekeza ligi. Wamewekeza kwenye ligi, hela zinapatikana kwa wingi, mchezaji anayetoka Afrika Mashariki na Kati. Hata makocha wanaotoka Afrika Mashariki ya Kati na nje ya Afrika Mashariki na Kati wanakuja kwenye hizi timu mbalimbali. Tunaona wachezaji wa ASEC Mimosas leo wanakuja timu kama Singida, tena mkoani. Zamani uweze kumchukua mchezaji wa ASEC Mimosas ambaye amecheza nusu finali shirikisho, ukaja wakamleta Singida. Kutokana na ligi kuwa nafasi ya 6, lakini pia uwekezaji wa fedha kuwa mzuri zaidi, na ndio maana wachezaji leo wanakuja Dodoma, wanakuja Tanga, wanakuja na maeneo mengine ya Tanzania. Ni kwa sababu ya uwekezaji, lakini na ubora wa ligi.
Sawa, mimi swali langu, mna uwezo wa kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga kwa namna ambavyo ligi inavyoendelea
Uwezo upo.
msimu huu?
Uwezo upo. Unajua Tanzania tatizo sio kugombana na Simba na Yanga kwenye ubingwa. Tatizo la Tanzania, mpaka timu zingine hazichukui ubingwa mara kwa mara ni kwa sababu ya mpira wa Tanzania, namna mabadiliko yake yalivyo. Kwa sababu Tanzania namna mpira walivyo ublandi, wameublandi kwenye Usimba na Uyanga. Na hawajaublandi kwa bahati mbaya. Walio ublandi huo mpira wameublandi kwa yani wakiwa na malengo maalum. Malengo maalum kwamba hawa watu wako robo tatu ya nchi. Hawa wako nusu na hawa wako nusu. Kwa hiyo hao wanapokasirika kwa asilimia kubwa, uwezekano wa ili taifa kuwa kukalika kwa asilimia kubwa inakuwa mdogo. Kwa hiyo walio blandi sijajua ni akina nani, lakini walio blandi huo mpira kuufanya uwe hivyo hawajablandi kwa bahati mbaya, wana blandi wakiwa na malengo yao. Kwa hiyo tatizo sio ubora wa vilabu kwamba havina uwezo wa kuchukua kombe. Tatizo wale ambao waliokuwa juu, ambao
Wako juu. Kwa maana yake Azam hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Azam wana uwezo wa kuchukua ubingwa, lakini uwezo wake sio ndani ya pichi. Ndani ya pichi wana uwezo wa kuchukua ubingwa kwa asilimia kubwa, lakini nje ya pichi ndio tatizo.
Ila nje ndio tatizo. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Wakumbushe jina.
Jina naitwa Bilai Isa, lakini aka yangu shabiki wa Azam FC Karume.
Na umetoka kusikia shabiki na mwanachama Azam FC anaona kama ikichezeka kwa haki Azam anaweza kuwa bingwa, lakini anasema nje huko kuna tatizo. Mimi nje sijui yana maana gani, wacha nimwachie nigeuke kwa shabiki na mwanachama wa Simba ya Young Africans wa Yanga. Kwa nini Simba unaikataa?
Japo ni timu zetu za kulisi, lakini si Simba si kwa nini ndani kataa? Na hisi ni timu za kulisi. Ni timu yangu ya kulisi, japo ni timu ya kulisi yani. Sababu bango lilikuwa ni
Yaani ya kurithi kwa sababu gani? Unamaanisha nini? Baba, mama wote ni Simba.
baba mama wote ni Yanga. Na baba mama wote ni Waislamu. Kwa hiyo kinaambia Ukristo na kwa sikuelewa hata kwa akija padri sasa aongee namna gani. Sasa na
Sawa, mambo ya dini kidogo tuachane nao. Sasa sikiliza. Unaitazama ligi ya msimu huu. Mnaonekana kama si bora kama ambavyo mlikuwa kwa misimu miwili iliyopita. Tatizo nini Young Africans? Tuachane na ushindi wa jana kwanza.
tatizo nini? Nahisi kujiamini zaidi. Tulijiamini baada ya kikosi cha msimu uliopita chote kilibaki. Wachezaji bora wote wa msimu uliopita tulikuwa nao ambao walitupa mafanikio wa miaka miwili mitatu hii, wote tulibakisha. Na timu bora ambao wanabakisha wachezaji bora kwanza katika kipindi cha usajili, na tukaongeza wachezaji wengine bora zaidi. Naamini wachezaji hao waliokuja na wale waliokuwepo walijiamini kwa sasa hapa sasa hisi ubingwa tunachukua bila shida, bila kupingwa.
Bila kupingwa.
Na imani hichi ndio kisababisha na kibaya zaidi tunaenda pre-season South Africa, japo ni zile mechi za Bonanza tulicheza mpira mkubwa sana. Sasa kurudi na imani kujiamini kwetu ilikuwa ni shida. Kwa mechi za kwanza kwetu tulifanya vibaya na kana wachezaji na pia si kama kweli walikuwa katika mambo ya kimastarehe. Na kama wameshuka viwango wachezaji wote kuanzia Diarra mpaka wote yani kwa ujumla. Hata yule mwenzangu mimi na Mlokole Max Nzengeli nasikia naye yule mtu wa kanisani naye kiwango kimeshuka. Kwa hiyo kama kulikuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo naona kaja kocha mpya. Kwanza nashukuru viongozi na kiwao wakiamua kitu bi tushukuru kile wanachokifanya kwa sababu wao wanajua zaidi kuliko sisi, au wanakaa na timu, wanakaa na benchi la ufundi. Kwa hiyo ndio maana kuna siku niliongea kauli moja kwamba kile cha kumfukuza kocha wasituambie kwa nini kocha tumemfukuza. Wabaki nao kwa sababu sisi kule kocha alikuwa anampenda sana. Kwa sababu kuwafunga Simba mara 4 mfululizo sio kitu kidogo. Kuwafunga Simba goli 5 sio kitu kidogo. Kwa ameondoka ndani ya Yanga, mashabiki wa Yanga walikuwa wanampenda. Sasa wakituambia shida ni nini? Tumemfukuza sababu hili, hatutaki tumchukie, bora aondoke tunampenda na kesho akirudi tuendelee kufanyaje kumpenda.
Kwa hiyo kaja kocha mpya, na kocha mpya amesema nipeni muda wiki tatu, kwa sababu wachezaji wengi wapo chini ya viwango, hawana viwango vyao, kocha viungo leo ana shida, viwango vyao vimeshuka. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tatu viwango vitarudi katika kawaida. Tumeona kuanzia mechi ya Mazembe kidogo kuna kitu tumekiona, tukaangalia mechi ya jana kuna kitu tumekiona. Kwa hiyo imani tunaenda tunafika nchi ya hadi tunafika. Kwa ligi ya ndani mpinzani Simoni makombe yote ya ndani kuanzia FA na ligi kuu. Kwa hiyo labda huko kimataifa ndo hatujui tutaishia wapi, kama finali au tutaleta kombe.
Unamtazama vipi mpinzani wako ambaye ni Simba pamoja na Azam FC? Wana ubora wa kiwango hiko cha kukutisha.
Na ndio maana nimesema kwa ndani, ndio maana mimi nacheka kwa ndani hasina mpinzani kwa sababu gani? Nikiangalia Azam kwa makini wale wale tu, japo anajitetea kwamba ndani kuna fitina nyingi, kina Kayoko, kina nini, TFF si ya kwao, kwamba Yanga na Simba ni ya kwao. Sasa nyie kweli hapa sisi kweli tumewakamata Yanga na Simba. Kimataifa mbona tuwaone, au kule kimataifa ipo Kayoko, au kule kimataifa ipo Karia. Ukiangalia hamna timu yao tu ya kawaida. Mechi za awali tu wanatoa mapema kwa sababu timu yao ya kawaida. Sasa ukija kwa Simba ndio maana nasema mwaka huu tusipochukua ubingwa, yani sio tutaumia sisi wana Yanga wala viongozi wa Yanga, wataumia wale kina Chama, kina Max Nzengeli, kina Diarra, kwamba haiwezekaniki waje watoto watu wadogo eti kina Uwa waje wachukue ligi ya Tanzania, kina Mkoa waje wachukue ligi ya Tanzania. Nitakuwa kitu cha ajabu sana. Sisi wana Yanga tulikifanyaga hichi. Tulikifanya kama tufanya Simba hichi. Tuleta kina Karinyo, tuleta kina Yakuba Sonyi, tuleta kina Mukoko Tonombe, kina Tuisila Kisinda, kina Yakub nani huyu mtu hapa ligi ya MVP wa ligi ya Rwanda nani huyu? Sasa ndio Sarpong, sawa. Sarpong na mfungaji bora. Lakini tulisema kwamba kikosi achukue ubingwa na engineer alisema msipochukua ubingwa kikosi hichi naumini mimi. Lakini mwisho wa siku tunamfunga goli moja Simba 1-0. Mechi ya kwanza tulitoka Suluhu nakumbuka, mechi ya pili tukamfunga 1-0, alifunga Zawadi Mauya. Mechi ya finali tunaenda Mbeya nini Kigoma tunafungwa na Simba kwa sababu Simba na timu bora ilikuwa. Unaona? Baada ya hapo anatoka Mohamed Hussein anasema wachezaji wadogo wanashinda mechi, wachezaji wakubwa wanachukua nini? Wanachukua makombe. Iliniuma sana. Kauli ile msimu uliofuata Engineer akaona kwamba wapi nilikosea. Akaleta wachezaji wenye quality. Akaleta, akajua kumbe watoto hawa wadogo hawezi kuleta mafanikio. Akaleta wachezaji wenye quality. Akaenda Kongo akachukua wachezaji watatu, akachukua Juma Shabani, akamchukua Mayele, akamchukua na Morocco. Hao watatu ni mabingwa, timu waliotoka ni NC Vita, ni mabingwa ligi wapi? Ya Kongo. Na kipindi kile Kongo walitupita kiubora, wakatoka hapo wakaenda akamchukua Diarra kutoka wapi? Ligi ya Mali, ambao timu waliotoka ni bingwa wapi? Mali. Wakaenda akamchukua Makambo kutoka Horoya ambao Guinea kule. Timu waliotoka ni mabingwa. Wachezaji watano wote waliotoka mabingwa. Watoka hapa akaenda akamchukua Bangala, akamchukua na Aucho ambao timu ligi waliotoka ni ligi bora kwa nini? Ligi ya kwetu. Kuja hapa mechi ya kwanza ya kimashindano na Simba Ngao Hisani tunampiga 1-0. Kutoka hapa hatujafunga mechi yoyote. Kuanzia ligi kuu mpaka FA mpaka anachukua makombe yote mawili. Na Ngao Hisani tumebeba. Maana yake nini? Lete wachezaji wenye quality watakupa mafanikio. Sasa Simba msimu walichokifanya, wachezaji wote walioleta, ama hata mmoja kutoka huko akashika na timu yake wamechukua ubingwa, hakuna. Yaani yote kasio tu mmoja huyu wa MVP wa Ivory Coast huko, timu kutoka ndio imeshika nafasi ya pili mwaka huu. Huyo peke yake. Lakini ukiongea Mutale ametoka ligi yake 20 kwa ubora, hapa timu yake ya tatu. Wale wengine ya 7, si nyingine ya 13. Kwa maana yake watoto waliokija usitegemee watakupa mafanikio haraka haraka. Na kibaya zaidi Yanga na Simba hatuna uvumilivu wa kuvumilia wachezaji kwamba kama kichaka walichojifichia sasa hivi kwamba sisi tunajenga timu. Hichi kichaka walichojifichia kwa sababu tu wanaangalia mwisho wa Simba inaishia wapi. Lakini ligi mwaka ikiisha, Yanga tunachukua ubingwa bila kupingwa ligi kuu na FA. Tukichukua makombe yote mawili. Pale Simba watavurugana, watafukuza wachezaji wote kama alifanya Engineer Hersi Voltaire kina Sarpong wale. Na wale wafanya ujinga ule ule. Watafukuza walete wachezaji wa quality. Lakini kibaya zaidi sioni uongozi wa Simba wao na maono wao kama Engineer Hersi, kwa sababu Engineer Hersi ni kiongozi kijana, hapo pale ni engineer, ni mhandisi kama vile wanavyoona Perez wa Madrid. Hao wahandisi wana maono sana, wanaangalia mbali. Sasa ukiona timu ikikua wapi, wanafanya kitu bora zaidi. Sasa Simba hichi kitu wanachokifanya leo kuleta wachezaji wadogo ambao viwango vya kawaida. Washikifanya huko nyuma enzi ya Manji, sisi tuna timu bora, Manji kwa rais mwenyekiti wetu. Wao walikuwa watu kina Chanongo hawa, kina Mkude, kina nani, wao si wajenga timu. Lakini walikaa miaka mitano bila kuchukua ubingwa, wakaona kwa staili hatuendi, ndio kaenda kuchukua, wakachukua wachezaji bora kutoka Azam, kina Manula, wakaja wakachukua ubingwa. Sasa leo warudi tena kule kule nyuma. Kwa hiyo maana nakwambia kwa swali lako unauliza kwamba mwaka huu unaonaje wapinzani wako Simba na Azam, nikacheka kwa sababu sioni kutupa changamoto wana Yanga kwa timu wachezaji hao waliokuja. Ndio maana akasema kama itatokea dharura, sababu Mungu ana kwake. Simba amechukua ubingwa. Simba amechukua ubingwa. Yaani mimi sitaumia wala Engineer Hersi. Watumia hao kina Chama itakuwa ni dharau kubwa. Yaani Pacome Zouzoua na ubora wake, Chama na ubora wake, Aziz Ki na ubora wake, kina Max Nzengeli, kina Diarra. Yaani leo waje watoto wadogo hawa wachukue ubingwa.
Hichi kitu hakiwezekaniki, na ndio maana Mohamed Hussein aliongea kauli moja kipindi kile, watu wadogo wanashinda mechi, wakubwa wanachukua makombe. Ni kweli, kwa sababu kipindi kile Simba alikuwa bora zaidi kuliko ni kwetu sisi. Kwa hiyo walistahili kuchukua ubingwa, lakini kwa Simba hii, kwa Azamu hii, kwa wengine ukiangalia kina nani hao Singida sikia nani? Yanga tumwacha mbali sana ndugu yangu.
Una mashaka na timu ambayo imefungwa mechi moja, Simba Sports? Au yofika kabisa Simba imepoteza mchezo mmoja tu.
Huo msimu ambao nakwambia
Tena wanadai kwamba kama sio makosa ya kibinadamu ya refari Kayoko, pengine mechi ilikuwa inakwenda sare. Hauhofii timu ya namna hiyo?
ndio maana nakwambiaje? Huo msimu ambao sisi tunakwambia Simba kachukua ubingwa mara wa mwisho ambao Mohamed Hussein ana tweet anaongea hivyo kauli yake, wamefungwa mara tatu, mabingwa wamefungwa mara tatu. Sisi Yanga tumefungwa mechi hizi. Yaani Yanga afungwa mechi mbili, Simba kafungwa mechi tatu, lakini Simba ndio bingwa. Kwa hiyo leo hata sisi tumefungwa mechi mbili au moja, sio hoja ya msingi. Hata msimu wa kwanza sisi tuchukua ubingwa, Simba ndio kuna magoli mengi, ni sisi mabingwa, haki ubingwa tumechukua sisi. Kwa hiyo kauli kwamba wao wamefungwa mechi moja, tumewafunga sisi kwamba na Sika Kayoko, hayo ni maneno tu, lakini sisi ubingwa uko pale pale na Simba hata kija saa 4 usiku kiamsho bwana kina nani kina Diarra, tuachana na Simba saa 9 tena uwanja wa Bunju. Wale kipigo kipo pale pale. Sioni Simba ile ya kutufunga sisi.
Mnavuja sasa hivi. Mnaruhusu sana magoli pale nyuma.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba timu yetu kuna issue ilitokea hapa. Kwa tunaweka sawa, lakini imani kocha juzi ameongea kwamba tumeona kuna shida nyuma kuna shida kidogo, lakini nitaiweka sawa, na tumeona makosa jana yametokea kibinadamu ambao kipa na mabeki wake walikuwa kuna kitu wamekitengeneza. Ndio hata jana alivyojua mwisho nani aliyojua alisema kwamba tuna shida kidogo pale nyuma, lakini kitakaa sawa. Lakini kwa sababu mbele pia kushafunguka, tumeona uwezo wa kijana wetu huyu forward wetu tegemeo Dube, basi hayo matatizo mengine madogo madogo ya nyuma hayo yatazibwa, yataenda vizuri, wala sio shida.
Dube.
Sio shida kabisa ni.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Edi Msema Kweli. Ni msemaji wa tawi la Yanga Karume sokoni hapa.
Shabiki msema kweli wa tawi la Yanga hapa Karume, umemsikiliza namna ambavyo ametiririka. Amesema Simba haiwatishi na msimu huu watatetea ubingwa wao kwa sababu ndio mabingwa watetezi na sisi hatupingi. Nahitaji shabiki wa Simba.
Sawa. Lakini safari hii tunakutana na watu ambao ni wazuri.
Bwana Jabiri, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, habari za leo.
Salama. Kijiwe cha Karume kinasemaje hapo?
Akijua ni kizuri na kilinda kama kawaida, na nitazidi kuboresha ubora wangu. Mpaka leo bado ni mwenyekiti wa kudumu tu eneo hili la Karume Center Coffee.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unatoa ushirikiano na serikali kuhusu wale waliotuharibia viti vyetu pale Benjamin Mkapa.
Vijaribiwa changamoto ya mpira wa miguu ile. Ya, changamoto kwenye mpira wa miguu ipo. Sababu viti tumevunjwa viti lakini nimechukua point 3. Kipi chema hapo?
Unawaambia nini sasa wale wauni?
Wale sio wauni. Kwanza wale ni watu ambao wameguswa kutokana na jinsi ya historia ya Waarabu wanapokuja katika nchi hii. Sasa kama ni watu ambao wameguswa, tuzungumzie tu kama ni bahati mbaya. Lakini wana Simba, viongozi wetu tutajibika kile kipande ambacho kinatuhusu. Lakini point 3 tunazo.
Jabiri, unasema bahati mbaya.
Ya, ni bahati mbaya kwa sababu kuna mtu kaanza. Sasa wataalamu wanakuambia walioanza kwenye nchi ya Tanzania haonekani, anaonekana aliyomalizia. Kwa hiyo kwa sababu kuna mtu kaanza kuleta ngebengebe zake, sisi tukamalizia tukamuonyesha kwamba na sisi ni wakubwa. Ikatokea isiyotokea. Kwa hiyo tuombe tu serikali samahani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni uwanja wetu tunaupenda. Basi na niombe viongozi wa Simba kuwajibika ile sehemu ambayo inastahili. Kama mashabiki zao tumefanya yale ya changamoto ambayo imetukuta, ni jaziba, ni hasira na jinsi gani tumepokea point 3 ambazo zimetokea za jasho na damu.
Unaionaje Simba kimataifa? Kuna namna ambavyo inacheza kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Unaionaje Simba yako?
Kwanza wataalamu wanasema hivi, unapozungumza na chombo cha habari kikubwa kama hiki, lazima kidogo uwe kama makini katika kuzungumza mambo ya mpira. Na jambo la mpira liko wazi. Mimi Simba Sports bado naiona katika ile level ambayo ni ya kawaida kusema kweli, sioni juu sana wala sioni chini. Bali Simba yangu mimi naiona kati kwa kati kutokana na mwenendo ambao nimeona katika hizi mechi 12 za ligi kuu walizocheza. Kama Jabiri, mimi naona ni timu bado niko kawaida sana bado. Bali tu hii kawaida yangu mimi, kuna mtu ambaye anaweza akashangaa na kuwa juu yake kwa yeye mwenyewe jinsi anasababisha. Mfano kama sasa hivi sera ya klabu ya Yanga ni sera ambayo imeiangusha klabu ya Yanga yenyewe. Aliyoweka engineer kwamba nataka Ibrahim Bacca awe mfungaji bora wa ligi. Ina maana dharau mafuadi wasio mfungaji bora, mfungaji bora beki. Ndio maana unakuta Bacca naye kipigwa kona anaenda kupanda. Hapa anachelewa kurudi, watu wanapiga kaunti wanaweka goli. Kwa hiyo zile tamaa za sera zao ndio zisababisha mpaka Yanga hapa ilipo. Bali engineer Hersi akasema tena nataka Yanga ifunge watu goli 10 10, 5 5 tayari, ndio akasajili mafuadi wanne. Sasa tukiangalia mafuadi wenyewe, I say ni hatari sana, hawafungi yale magoli ambayo wametarajia. Kwa hiyo hiki kimesababishwa na engineer Hersi yenyewe mpaka Yanga inakuwa hivi.
Na hata mimi Simba kama nitachukua ubingwa wa ligi, Yanga yenyewe ndio watakuwa wamenipa ubingwa bila wasiwasi. Sio mimi kwamba nimetaka kuchukua, kwa sababu mimi nina sera yangu na nina lengo langu. Lakini pia nikiangalia performance ya wachezaji wangu, bado mimi sistahili kuchukua ubingwa wa ligi. Lakini kama nitauchukua, basi Yanga yenyewe ndio watanipa ubingwa.
Kwa kauli yako Jabiri, unakiri kwamba Yanga ni bora zaidi kuliko Simba?
Yanga ilikuwa bora zaidi wakati ligi inaanza. Sasa mwenendo wake unavyoenda, ule ubora wao unashuka. Kwa hiyo unaniacha na mimi ambaye nilikuwa sina matumaini ya ubingwa, nitamani sasa kuwa bingwa kutokana na ule uchangamoto ambao Yanga anautoa. Mfano, wachezaji wa Yanga wanacheza chini ya kiwango sasa hivi. Cha pili, viongozi wa Yanga bado wa play part yao akiongozwa na ENG. Hersi. Kwa hiyo na mimi sasa ninapata makali kutokana na Yanga wanapokuwa wanazofika. Basi mimi nakuja kuchukua nini? Nakuja kuchukua taji. Siku zote ukishakuwa kiongozi wa vilabu vikubwa, lazima uheshimu watu wazima, uheshimu wakubwa, kwa sababu hivi vyama hizi timu zina asili yake. Unapowadharau baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba wa Yanga nguli, unapowadharau baadhi ya watendaji wengine nguli, maana yake unafikia hatua hiyo klabu inaenda kuonyesha changamoto ya kukushusha down. Ndio hivi Yanga ambacho anakipitia. Hiki Yanga anachokipitia sio kwamba eti wachezaji wa Yanga ni wabaya. Ni kiongozi wa Yanga ameenda kuwatoa watu wa mpira katika skills za mpira, anakuja kuwapa madaraka watu ambao sio wa mpira. Mfano, unasema kuanzia leo msemaji atakuwa huyu, sio huyu. Yaani nini hayo yote haya? Tulie, watu waendeshe mpira, mpira uende, haina haja uwataje. Sababu unapomtaja mmoja mmoja anapata kichwa. Mwisho wa siku anaharibu tu. Anakuja mtaani anasema oh, labda malaika ndio watufunge. Oh, sijui hao ni mai wangu. Yaani anakuwa haeleweki. Na ukiangalia ni mtoto mdogo ana miaka 22 sijui. Umeelewa? Bado hajakidhi mahitaji ya kuizungumzia Yanga. Yanga ina wasemaji wake nguli, tunawajua na wapo. Sema tu kwa sababu kiongozi alikuwa madarakani naye ni mdogo. Sasa ameamua kwenda na mdogo mwenzake. Sasa mdogo anamwangusha, anamletea sera ambazo hazishikiki. Sera ambayo hata ukimuonyesha Jabiri sio sera nzuri. Na ndio maana unaona sasa hivi anaona aibu mdogo wetu ALLY Kamwe. Unakuja na sera, ona muda aje malaika. Oh, paka Kagoma tuombe samahani ndio wacheze. Oh, yani maneno yanakuwa ni mengi ambayo sio ya kacha ya mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kinachotafuna Yanga ni viongozi wawili wa Yanga. Kama Mungu atajali ya Yanga itafukuza viongozi hao wawili. Watamfukuza ENG. Hersi, watamfukuza ALLY Kamwe. Mimi nadhani Yanga itakuwa ni ya moto vibaya kwa sababu Yanga ina wachezaji wakubwa.
Wana Yanga watakuelewa leo hii aondolewe ENG. Hersi ambaye amewaonyesha hata ile fainali ya kombe shirikisho.
Aya, wanaweza wasinielewe wao, lakini mimi binafsi nitaeleweka kwenye mpira. Umeelewa? Kwa sababu kuna mzee wetu anaitwa Mzee Magoma alizungumza vizuri kuhusu viongozi wa Yanga waliokuwa madarakani, ni viongozi wanaoomba hawana vision. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuona baada ya hizi mechi 12 zimechezwa na mechi za klabu bingwa 3, nimekuja kuona kweli viongozi hao hawana vision. Kwa hiyo na mimi naungana naye Mzee Magoma na anawashauri wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga wajitahidi sana kumuepuka huyu ENG. Hersi. Muda wake inatosha, aje mwingine aongoze ili Yanga ibaki iwe salama, ili zile points tuende tukakusanye. Kwa sababu mimi sasa hivi nilikuwa ligi kabla haijaanza nilikuwa nasema hii Yanga ya moto, hii Yanga finali. Lakini kwa jinsi walivyocheza makundi, walivyocheza ligi, bado naona sasa Yanga ni ya kawaida. Kwa hiyo ndio mama, hata mimi mwana Simba sasa naweza nikaja road nikasema hata ubingwa sasa nautaka, japokuwa nilikuwa sistahili kuchukua nini, sababu mimi nilikuwa najenga kikosi, lakini pia na wachezaji ambao bado wana umri mdogo, na wachezaji ambao wana kiu ya kuipambania Simba Sports. Ninaposema ubingwa napewa na Yanga, sio kwamba eti nimewadharau timu yangu au nimewadharau wachezaji wangu au viongozi wa Simba, hapana. Nazungumzia kutokana na ile falsafa tuliyoianzisha na ile sera ambayo tumeenda nayo. Sera yetu ilikuwa tunatengeneza kikosi. Hata mwalimu wa Simba ukimhoji leo hii anakuambia bado mimi natengeneza kikosi. Na ndio maana unaona mwalimu wa Simba kila mchezaji anacheza, rotation inakuwa ni nyingi kwenye mechi za karibu karibuni. Leo umeona huyu anacheza, Joshua Mutale anacheza, kesho namuona anacheza nani Barua, kesho kutwa Chasambi, kesho kutwa anacheza Kapombe, kesho Kajiri. Bado ni timu ambayo tunaangalia tufanyeje sasa katika kwenda kuweka ile pira biliani ndani ya Simba liweze kurudi. Ndio maana unaona tunaenda na rotation. Kwa hiyo niwaombe tu washabiki wenzangu wa Simba, Simba yetu bado, Simba yetu sio mbaya, Simba yetu sio nzuri sana, bali ni nzuri. Kwa hiyo kati kwa kati tulipokuwepo hapa, Mungu anaweza akajalia tukafanya jambo kutokana na udhaifu wa ENG. Hersi na ALLY Kamwe na udhaifu pia wa viongozi baadhi wa Yanga ambao wanamuona engineer ajengewe sanamu, engineer sijui dhambi zake zote achukue yeye. Kwa hiyo ndio maana hapa sasa mpira unaenda kuwafanyaje? Unaenda kuwashusha, kwa sababu wanachama wa Yanga wangekuwa na uweledi wangeuliza kwa nini muondoke Chamazi kwenye uwanja ambao una mita 120, uwanja ambao una nyasi bora, nyasi namba 1 Afrika, grade 1. Unaenda kwenye nyasi grade 3 ukacheze mpira unapata magoli ya 3 zinarudishwa 2. Unajua nyasi ya Azam ile tunashinda tu kuizungumzia, ile ya pitch ya Azam ni grade namba 1 katika nyasi. Kwa hiyo ni uwanja kama vile ni nyasi za kupandwa. Unapocheza kwenye nyasi kama ile una enjoy soka, alafu upana wake ni mkubwa, mita karibuni 110. Mna enjoy, tunaenda kwenye kiwanja kidogo tunabanana kile kwa sababu tu unajisema wewe ni mwanzilishi sio nini.
Maana yako hapa hata Simba naye pia alaumiwe kwa sababu Simba ndio wa kwanza kukimbia pale Chamazi pale.
Lakini hajakimbia na kakashfa.
Yeah.
Simba utamlaumu vipi? Kakimbia
Tuachane masuala ya kashfa, kukimbia tu ule uwanja ule pia Simba alaumiwe.
Simba hajakimbia. Simba alimpisha Yanga, alijua kwa sababu Yanga hapa ndio amekuwa kama mwenyeji. Basi mimi namuacha Yanga endelee, mimi ngoja nikaanzishe uwanja mwingine.
Katafuta sehemu nyingine.
Ya, uwanja mwingine sasa wakati ndio huo.
Asante Jabiri, nikushukuru sana Jabiri.
Asante sana, lakini mwambie watu wa mpira waangalie Yanga ilivyo na waangalie Simba ilivyo na waangalie Azamu ilivyo. Mpira Tanzania blaza ni mpira ambao sasa hivi tunaukuza, lakini kuna watu watakuushusha. Na mimi sina imani na Yanga kama itaenda robo finali ya klabu bingwa, lakini nina imani na Simba kwenda kombe la shirikisho, kwenda robo finali ya shirikisho.
Na ubingwa mtatupa hapa, mtatuletea ubingwa wa kafu.
Asante. Na ubingwa tunauleta kama kawaida. Ya, bila wasiwasi. Wewe una engineer, una mtu kama ALLY Kamwe, una nani Ahmed ALLY, una mtu kama Manara, nani, una mtu kama nani? Mo, una mtu kama nani Mangungu. Kwa nini usilete ubingwa? Unaona washabiki bora kama sio kina Jabiri.
Mbele yako unayemtazama hapa ni mwanachama wa vilabu vyetu, atakwenda kujitambulisha jina lake, atuambie kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi ya mabingwa Afrika, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho Simba Sports Club, Yanga ligi ya mabingwa, je, wanatutendea haki wa Tanzania? Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa, habari za kazi.
Jina nani bwana?
Jina naitwa Adam Babu.
Sauti ndio hawasikii.
Naitwa Adam Babu aka mchambuzi wa soka TZ.
Ndio.
Yes.
Tuanze kwa upande gani? Simba ama Yanga?
Kokote twende.
Tuanze na Yanga.
Okay.
Yanga ilicheza fainali nchini Algeria pale, kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia Aziz Ki aliwahi kufunga bao ambao lilileta gumzo kubwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini pale. Yanga ukiitazama kwa msimu huu inatupa matumaini ya kuona kwamba tutembee kifua mbele, kwamba kuna jambo lolote linaweza likafanyika kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ama tusubiri msimu unaofuata.
Sasa tukizungumza kwenye uchambuzi tutazungumza kwenye engo tatu. Ya kwanza tutazungumza kwenye performance, ya pili kwenye muonekano wa kundi, ya tatu kwenye ile morali ya timu. Hiyo lazima tuviguse. Tukianza kwenye timu ya Yanga ni wamesajili vizuri sana. Wamesajili kulingana na mahitaji ambayo waliyokosea msimu ulioisha wa klabu bingwa. Msimu wa klabu bingwa ulioisha uliona kwamba mechi ya Mamelodi Sundowns hapa nyumbani na kule ugenini, Yanga ilikosa watu wachache wa kuimaliza ile mechi. Kwa mfano kama mfungaji ambaye typical namba 9, unamwona kama Mzize mwaka jana alikosa goli la uwazi ambalo ilikuwa ni clear goal, yeye tu kuchukua mpira na kuweka pale dakika 86. Mwaka huu akasema ngoja tutafute mfungaji ambaye akiipata hiyo nafasi hailetei utani. Ndio akamchukua Dube, wakamuongeza na Baleke. Sio, umeelewa? Hapo hapo mwaka jana waliokuja naye ilikuwa kuna Musonda, wakawa pale mbele wafungaji wako watatu ambao ni katili tu. Bado tuna mfungaji wetu wa ndani ambao ndio Mzize. So kwa usajili ule pale mbele walikuwa wamelenga kwamba tukipata nafasi za aina hizi tuzimalize. Mara nyingi kwenye mashindano ya kimataifa timu pinzani haziwezi kukupa nafasi zaidi ya tatu. Yaani ikikupa imechelewa imekichanganya itakupa moja, mbili. Kwa maana hiyo lazima uwe na washambuliaji ambao au wachezaji ambao wa kuimaliza ikipatikana ile nafasi. Ndio maana wazee wetu wazungu wanasema one chance one goal. Unapopata hiyo nafasi natakiwa uimalizie. So kwenye usajili ule walifanya vizuri. Ukiangalia pia na viungo wakaongeza Chama. Kwa maana kwamba bana waliona ile mechi ya mwisho kwamba Aziz Ki alikuwa na role sehemu kubwa. Alikuwa anafanya kazi kubwa. Wengine hawapo. Pacome alikuwa iko nje. Je, mwaka huu tukipata ile nafasi, je, tuna wachezaji ambao wa kuwamsaidia Aziz Ki? Ndio akaekwa Chama. Si umeelewa vizuri? Sasa hiyo iko hivyo. Tumekuja mwaka huu. Twende sasa kwenye msimu huu.
Kwenye swala la msingi pia.
La msingi sasa. Mwaka huu pametokea na mtafaruku kidogo, mchanganyiko. Yanga wamefanya transition ya kocha na wamefanya transition ya uchezaji kutoka kwenye uchezaji wa Gamondi kuja katika uchezaji wa Ramovic. Gamondi aliukuta uchezaji wa Nabi. Alichokifanya yeye kuiswitch ule mfumo wa Nabi alikuwa anacheza kwamba tucheze pasi, lakini je, tunaanza na nani? Atakuja kupokea mpira ni nani? Ndio maana ukiona sasa hivi alivyokuja Gamondi, mpira ukiwa nani goalkeeper kidaka Diarra, cha kwanza naangalia macho yake ya kwanza, nataka hii timu icheze vipi?
Nataka icheze, tuanze pasi za nyuma au tuende mbele. Anaangalia ule mpira, either Baka au Jobu kipindi hicho kama amecheza, au Baka na Mwamnyeto. Hizi beki 4 na 5 zinatanua. Zikisaidia hizi mabeki wa pembeni wanasogea hapa juu kwenye mstari. Maana yake nini? Tunaitoa timu chini kuleta juu. Angalia mechi ya kwanza aliyocheza hapa na Kaizer Chiefs, ingawa ilikuwa ni Mwananchi. Akaenda akacheza mashindano ya kwanza ya Ngao ya Jamii Tanga. Timu ya Yanga ilikuwa haitaki kukaa mpira chini, inachukua mpira hapa chini kuleta hapa juu. Tuanze kutengeneza mashambulizi timu ikiwa iko juu. Ndio ikaenda hivyo. Na msimu huu Gamondi akaenda nayo hivyo. Akawa anataka kuiswitch sasa mpira tuucheze katika anga zote. Yeye alichokuwa anakihitaji mchezaji anayekuja ambaye mnamsajili kama ni winga, mimi sitaki kumpa majukumu ya kukimbia kwenye chaki. Nataka nimpe majukumu kwamba huo mpira uliokuwa nao nataka ufikishe kwenye penalty box. Haijalishi hapo mbele pana washambuliaji wa beki wa aina gani. Wewe njoo nao. Maana yake kwamba anahitaji mchezaji ambaye anaweza kudribble mpira, anaweza kufuata mchezaji, anaweza kutoa pasi. Sasa angalia kilichofanyika. Kilichofanyika sasa hivi, huyu kocha wetu mpya au kocha wa Yanga mpya amekuja kuiswitch yule mchezaji. Ametaka wewe ufike sehemu ya tukio. Yaani sehemu ya pointi yako unatakiwa ufike. Hapa kidogo si kama nitakuwa naeleweka. Yaani inamaanisha kama mpira
Wae kwenye nafasi yako, mpira ukukute.
yes, a good. Kama mpira kipa amedaka, namba 7 unatakiwa uwepo wapi? Namba 8 unatakiwa uwepo wapi? Namba 9 unatakiwa uwepo wapi? Sasa kutokana na ile movement ya mpira na wachezaji wa Yanga sasa hivi ambapo walipo, ile sio wamechoka.
Wamechoka.
Ile energy ya kufanya yale mazoezi ya speed Yanga alikuwa imeshapoteza, kwa sababu aina ya mchezaji anaocheza, aina ya kocha alikuwa naye. Hata kocha wao wa viungo alikuwa hawakimbizi sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka mpira wetu wewe uwe una uwezo wa kudribble, uwe una uwezo wa kucontrol, uwe una uwezo wa kuja. Yaani neno utofauti ya pasi yote utakayofikia mguuni, haijalishi una watu wangapi, ulikuwa unatakiwa ufike. Lakini sasa hivi hii kitu kimebadilika. Hii mapenzi wa Yanga wataumia, lakini itabidi wakubali tu. Sasa huyu kocha alivyokuja akataka hii watu wakimbie kwenye kituo. Mpira ukidakwa, kimbia kwenye kituo. Sasa hapa pakawa pana shida. Kocha wa viungo unaona kwa nini aliondoka? Ni kwa sababu uwezo wa kuwakimbiza wachezaji kwa staili alikuwa bado hana, na alitoa taarifa kwamba nikiwakimbiza kwa mwendo huu mnaotaka nyinyi, ni kwamba tutapokea wachezaji wengi wenye matatizo ya misuli, kupata muscles, kwa sababu unawakiwa unawakimbiza kwenye mechi. Sisi tunaelewana?
Nakuelewa vizuri.
Ehe. Sasa wakamtoa yule kocha wa viungo, akaletwa kocha wa viungo ambaye anaendana na mfumo wa kocha mkuu anaotaka, kwamba tutumie nguvu kwenye kugongana tugongane, kwenye kukimbia tukimbie, kwenye kufunga tufunge. Ingawa bado sasa hivi anafanya matengenezo ya kufunga, hakuna usanifu, bado haujakuwa usanifu mzuri wa ufungaji wa magoli. Hii lazima tukubaliane. Sawa bwana. Angalia kinachoendelea sasa. Kinachoendelea ni hiki pale Yanga. Sasa huu mfumo unavoingia, kocha wa viungo ukiangalia mazoezi yake, fuatilia vizuri, anawakimbiza kidogo kidogo, lakini pia kuna muda anataka watu wagongane. Uwe na stamina kugongana na mtu. Na ndiyo sasa hivi mfumo wa sasa hivi wa mashindano ya klabu bingwa. Unajua kila msimu kwenye mpira wa miguu una season yake. Msimu wa mwaka jana season iliyokuwepo, goalkeeper atakiwa na uwezo mzuri wa kuchezea mpira kwanza. Angalia mashindano yote ya mwaka jana. Yaani goalkeeper mpira unaanzia kwako. Ukipewa pasi yoyote usihofie. Beki unaanza kucheza mpira kwenye penalty box. Lakini sasa hivi wamebadilisha. Wameangalia mpira mchezo mwaka jana, wakasema safari hii ili tumfunge huyu lazima tutafute wachezaji ambao wenye nguvu, wenye kukimbia muda wote, wenye kutumia nafasi. Leo ndo nitakupa hii. Umeona Man City anavyoteseka kwa sababu mfumo wao ni huu. Watu wameshakaa chini wamewasoma. Crystal Palace, umeona ile game ilivyokuwa ngumu. Maana kwamba Crystal Palace walichokuangalia kwamba Man City sasa anacheza mchezo huu, sisi tuwakimbize. Yaani tukimbie. Tukiupata ule mpira kabla shape yao ya ulinzi haijakaa, sisi tushafika golini. Na tukipata hiyo nafasi hakuna kinachochezeka. Ndio mfumo uliokuja kuja huko. Sasa angalia kilichokuwa kimeleta mchanganyiko. Bado mechi, bado siku 6 kocha mpya anakuja. Anataka kuingiza huu mfumo, ingawa alitaka kuanza na mfumo wa mwanzo, lakini mfumo wa mwanzo hawa watu kwa washausoma sana. Ndio maana hata Ibenge kutoka moja ya mahojiano akasema nawafahamu Yanga, nimewasoma kwa muda.
Kama wataurudia ule mchezo, mimi najua nitawafungaje. Na ule mchezo alikuwa anacheza ndio ulifungwa na Tabora, ambaye kocha alikuwa kocha msaidizi wa Ibenge. Na aliwafunga ni staili ile ile kwamba nyinyi hao mbwana watakavyokuwa wamepanda, wanatumia sana mawinga. Watakavyokuwa wamepanda, beki zao za pembeni zinasogea sana. Tafuta mkiungo ambaye anakuhamisha mipira pembeni. Kimbieni. Beki za katikati zinabaki hizi, anabaki Jobu na Baka pale ndani. Kama mawinga watakimbia kwa spidi na mpira ukipigwa mbali, maana utamlazimu beki mmoja aondoke hapa. Akiondoka hapa timu bado haijarudi. Huu bwana wanaweza kwenda spidi, ikipigwa cross ndani, pana mtu mmoja na watu hao goli.
Wawili.
Nimeona goli la kwanza aliyofungwa na Al Hilal hapa, goli la pili ni lile lile. Akaenda kule ugenini MC Alger alifungwa aina hiyo hiyo ya goli. Maana kwamba timu inavyokuwa imesogea hapa nyuma panabaki mabeki wawili. Panapobaki mabeki wawili panaacha uwazi mkubwa kwenye mita 45, alafu unabaki mabeki wawili.
Lazima mpinzani atakuadhibu.
Hilo ndio jibu sahihi. Sasa ndio maana sasa hivi umeona wanafanya mazoezi ya speed. Jana tuliona mpira jana wa Tabora, alikuwa anafanya mazoezi, kuna wakati alikuwa anakwenda speed sana, alafu kuna wakati Mashujaa, yes. Vile Mashujaa. Kuna wakati alikuwa anakwenda speed sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 25 hapa. Yanga alikuwa anafanya force sana. Lakini kulikuwa kuna mistake nyingi zilikuwa zinafanyika. Even if kama Mashujaa wangekuwa na quality player.
Makini kidogo.
Quality player. Ikasema hawa jamaa wanavyokuja tuweke katikati wachezaji wanne. Alafu ili mipira inayocheza hawa bwana tukiugusa tuwe tuna uwiano wa kuwasaidia hawa katikati kufika kwenye penalty box. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Angalia goli la kwanza alipata Mashujaa, ni uwezo wa binafsi wa kupiga, na Mashujaa ni hiyo ndo aina yao ya mchezo. Wanajifunza sana mazoezini kupiga. Na wakipata golikipa wa aina kama ile, wakishaona udhaifu wake, jana watu walikuwa wanashikilia roho. Sasa hili ina athari gani sasa? Lazima tuongelee kwenye athari. Athari yake hii, wa mashabiki wa Yanga wasitarajie kwa matarajio makubwa kama huyu kocha atalazimisha kufanya mabadiliko kwa haraka ya timu ya uchezaji. Kwa maana hiyo inaenda step by step. Lakini pia hivyo hivyo tuangalie kuna msongamano kukutana kwa mechi hizi za ligi na kukutana mechi za kimataifa. Kwenye aina ya vitu kama hivi vinafanyika sana kwenye pre-season. Pre-season kuna wiki 4. Wiki ya kwanza kufanya mazoezi ya energy. Wiki ya pili inafanya mazoezi ya aina ya mchezo ya pasi. Wiki ya tatu tunacheza mfumo. Alafu ndani ya hiyo mfumo tunatafuta timu ambayo ya kawaida ili tukae kwenye ile shape, wasitupe changamoto ya kuibadilisha shape yetu tunavyoshambulia na tunavyorudi. Baadaye wiki ya mwisho tunatafuta timu ambayo yenye quality kubwa ikatuambie huu mfumo wetu tukikutana na timu yenye quality kubwa hiki ndicho atakachotupatia. Si umenipata? Hivi basi ningekuwa mimi kama mshauri wa Yanga ningemwambia kocha wa Yanga ama benchi la ufundi wa Yanga ijaribu kufanya hiki kinachotakiwa kufanyika. Wanapokuwa wanashambulia beki zote zinakuwa zinapanda. Maana jana Kibwana alitoa assist mbili. Kwa maana kama zinapanda, wakipata timu ambayo yenye uwezo wa kufanya majority wamekomaa kwenye uchezaji wa mchezo wa aina hii, watafungwa tena. Watafungwa tena. Maana yake kwamba wanaacha hapa nyuma uwazi, njia inakuwa iko wazi ya kukimbia. Wenzetu wa Afrika Magharibi wanawazo nguvu za kupambana na kukimbiana. Sasa kwa maana hiyo kama na hizi beki zinasogea, zisogee zisipite mstari sana katikati. Zisogee hapa ili mradi kuambia Baka na Jobu wanapata wasaidizi wa pembeni ili mawinga tu peke yao wafanye ile overlap. Na jana pia nimeiona hiyo kitu kwa sehemu ndogo, lakini na sehemu pia ikawa imepungua. Baada ya labda sijajua kwa sababu ya miemko, kuna sijajua ni kwa sababu ya attention ya mchezo. Jana Pacome na Mzize ndio alikuwa na role pembeni. Hawa kibaba na nino nani alikuwa cheza Kibwana na mwenzake ya Okwasi. Kuna wakati alikuwa anakuja na kushia kule katikati, wanarudi, lakini wakipita ndio ile mpira ulipigwa katikati yao, eneo lile likapigwa ikawa goli. Sasa hilo ndiko hivyo. Nadhani hapo kwenye kuielezea Yanga umeridhishwa nayo.
Kwa upande wa Yanga nimeridhishwa.
Aha. Twende swali lingine.
Tunahamia kwa Simba Sports. Simba ni kama wanajenga timu mpya na baadhi ya wale magwiji wa Simba wameondoka akiwemo Chama Mwamba wa Lusaka akihamia Young Africans. Simba ni kama wanaitengeneza timu yao kwa namna ambavyo Fadlu Davids anavyokwenda na Simba yake, Unaona anakwenda kufanikiwa ama Simba watasubiri tena kocha mwingine?
Kwanza tumpe heshima kubwa sana yule kocha. Ni kocha ambaye kwa timu ile aliyopewa na malengo ya timu na ukubwa wa ile nembo, nina uhakika kabisa hata ukipewa wewe huwezi kusema kukubali. Umeelewa? Mimi nilimheshimu sana Benchika, alifika sema akasema hapa inatosha. Kwa sababu nikiangalia logo ya Simba ilivyo, heshima yake barani Afrika, nikiangalia na wachezaji tuliokuwa nao, sitakuwa na uwezo wa kuifikisha pale ambapo mji unaohitajika. Lakini huyu kocha ameletewa wachezaji wengi kwanza. Ni mashindano ya kimataifa, ninaweza kuambia aidha ni mechi yao ya kwanza ama hawakuwahi kucheza kabisa, au walikuwa kwenye timu nyingine walikuwa benchi kabisa, lakini wanakuja katika Simba wanakwenda kucheza, kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, moja kwa moja kwenye mchezo. Leo tunaiangalia Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwanza, alafu nitakuja kwenye ligi. Mashindano ya kimataifa mimi ninawaheshimu sana Simba. Ninawaheshimu Simba kwa sababu management yao wanajua nini mashindano ya maana ya mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa kuna wakati inahitaji ukatili. Hapo nimeweka kituo kidogo. Naona mpaka umekaa sawa. Yanahitaji ukatili kwa sababu gani? Yes. Mashindano ya kimataifa yana faida mbili. Kwanza, kuikuza nchi yako. Pili, kuikuza taifa, ligi yako na brand ya timu. Sisi tumeelewana? Nikimaanisha nini? Leo tunapata heshima kubwa kwenye club, kwenye ligi yetu ya Tanzania kuwa na vilabu vinne. Nimemsikiza mshabiki mmoja hapa. Ameongea vizuri ile, kuna wakati alikuwa anakosea kosea kidogo. Ndio binadamu hatuwezi kuongea perfect. Hata mimi ninavyoongea hapo kuna wengine naamini kwamba kuna wakati naongea perfect, kuna wakati naongea sio sawa. Lakini nikwambie kitu kizuri. Mashindano haya kwa nini yanahitaji ukatili? Ukatili kwamba hapa tunahitaji pointi. Tukipoteza washiriki wa mashindano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi, tunakosa pointi za sisi kutuambia tuwe na timu nne. Na hawa ambao hawana pointi watasogea katika hii level. Sisi timu zetu za Tanzania zikienda mashindano ya kimataifa yanakutana na changamoto nyingi. Bro, huyu leo TP Mazembe, ukiuliza mashabiki wa Yanga walioyakuta TP Mazembe watakwambia maneno mengi sana. Na hawa ndio marafiki. Kama marafiki wamekwenda kufanyiana vitu vya hatari namna hii, wewe unakataa vipi mashindano ya kimataifa ni michezo ya kikatili?
Sijakataa.
Umeshtuka nini?
Nitaka unipe ufafanuzi, si kukataa.
Hichi ndio sababu. Kwa maana hiyo mashindano ya kimataifa kuna wakati yanahitaji ukatili.
Okay, sawa.
Yaani ukatili unaokuja kwamba sio kuwachukua wageni, kuwapokea. Kuna wakati mtajua wenyewe babu. Sisi tunahitaji pointi, sisi tunahitaji kuitangaza nchi na kuitangaza brandi ya klabu. Sasa kama tutakuwa tunaleta tu bwana oh sijui tuwachukulie udhaifu wetu tufanyiwe kitendo cha ajabu alafu tuseme bwana oh kwa sababu mpira hautaki hivi. No, kuna wakati lazima tukubaliane nao. Kuna mechi moja niliona Kibu Denis kule, ile mechi ya kwanza, mechi ya pili ugenini. Kibu Denis alikatwa kweli, lakini hakukuwa na ile wali kwamba bwana kwa nini unamfanyia mtu mwenzetu rafa aina hii? Lakini angalia Mwarabu mmoja akigongwa sehemu kama hiyo, wenzake wanavyokuja kufanya reaction.
Hadi benchi la ufundi.
Hadi benchi la ufundi naamka, hata kama hajaguswa, kitendo cha kushika tu kichwa, mkono au mguu, wote wanaamka na hamaki. Ile ni kuipa attention ya mchezo. Sasa sisi tunaondoa, tuna ule kwamba ule wa ukarimu wa kupita kiasi. Mashindano haya yanahitaji hicho kitu. Kuna wakati inahitaji ukatili. Sio, umeelewa? Kuna inahitaji ukatili. Mimi nimewaelewa Simba kwenye mechi ya juzi. Ingawa kwenye mizani siwaweki asilimia kubwa. Kitendo cha kungoa viti siweki asilimia kubwa.
Hiyo ni nje ile. Nazungumzia kwenye pitch.
Kwenye pitch blaza, mpira unakaribia kuisha. Refa katupa hiyo priority ya kuongeza muda. Twende nayo mzee.
Tuitumie.
Tuitumie. Yanga alipata nafasi hiyo. Bado dakika 5 mpira kuisha, bado goli moja. Timu yote ilikuwa imelala. Goli la Pacome ndio kaja kuzindua watu. Kwamba tunataka tushangilie au kunatakiwa timu iamke. Sio, umeelewa? Lakini kama ingekuwa na uwezo kwamba hapa tumepoteza mechi, hakuna mpaka tusubiri dakika 90. Hata kama tumezidi lazima tumalizie. Hiyo ndio inavyokuwa. Je, kama Kibu Denis angekuanza kama bwana mpira ushaisha, ngoja ngoja nikani, asingekimbia. Isingekuwa na ile kitu. Ukatili ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Ibenge ni rafiki yetu sana Tanzania. Ibenge ni rafiki mkubwa sana wa Yanga da African.
Lakini kwenye ukatili wa kuwafunga kwenye picha leo walivyofanya, kulikuwa kuna urafiki pale?
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu alikuwa anataka kuongeza credit ya timu yake. Si umeelewa? Kwa maana hiyo sasa mashindano yanataka hicho kitu, kwa sababu tunaongeza value ya club, value ya ligi yetu. Ligi yetu ni ya 5. Kama haitofika mashindano yote kwenye makundi, kwenye robo finali inakuwaje? Timu zote mbili tunapoteza point.
Inakuwa hakuna kitu. Ujibu swali langu sasa, Simba na kocha huyu na namna ambavyo mwenendo wao ulivyo. Sasa unaona malengo ya Simba yanakwenda kutimia?
Kuna vitu vya kujazia. Mara zote unapoanza kutengeneza kitu, unaweza ukatengeneza kwa umbo lako, lakini baadaye inaweza ikapata tatizo. Angalia hata vyombo vya usafiri vinakuwaga vimejengwa, lakini vinakuwaga na spare. Maana yake ile spare panapokuwa pana tatizo, pale panakwenda kutumika. Hii ina maana gani? Ina maana kwenye mpira, Simba sasa hivi sio timu mbaya, ila wachezaji wake wanapohitaji quality ya kucheza nusu finali. Umeona wale kuna huku chini kuna acha hao kwenye
Fakseni hapa au sio wapinzani hao? Unazungumzia nini?
makundi yale, kwenye haya makundi yale huko pale kwenye shirikisho, kuna timu huku babu wanafanya kazi kweli kweli.
Yes.
Sawa? Kuna timu ambayo yenye ubingwa wake huku. Si umeelewa? Kwa wachezaji hawa inatakiwa Zamalek inahitaji, kuna wachezaji wanahitajika kuongezeka ya Simba.
Unazungumzia Zamalek.
Hawa waliokuwepo tutakiwa tu kidogo tuwaambie sasa tupisheni, tuongeze wachezaji wenye quality ambao wakucheza nusu finali na finali. Maana kwamba kuna wachezaji kama wanne na wote wanahisi kwamba wanatakiwa Fadlu aongezewe pale. Kuna namba 4 ambaye ni rasmi wa kutumwa katili, mguu wa shingo, mguu wa roho, Waswahili wanasema hicho kitu. Kuna namba 8 ambaye wa kuweza kutani ghafla timu inapokuwa imeshambuliwa, kubadilisha ule mchezo, kutoa chini kuleta juu. Tunahitaji namba 10 ambaye wa kufanya ile, hata kama timu imeweka block, tunatafuta mchezaji gani mwenye uwezo wa kutoa hizi block zote zinazokwenda kufanya. Aidha mwenye kujua kupiga, mwenye namba 10 mwenye kujua kupiga, mwenye kujua kupitisha mpira njiani, kulazimisha lock kufunguka. Sio, umeelewa? Na mchezaji mwingine tunahitaji namba 9 ambaye kumwambia Ateba, hata kama na kiwango chako hicho, mimi niko hapa. Hapo kuna uwezo kubwa ya Simba kuicheza nusu finali ya finali.
Mimi kwa maelezo namna ambavyo umezungumza kiukweli nimeshiba na nimetosheka. Labda pengine kwa kumalizia sasa, ili tuweke sawa, unawaambia nini mashabiki wa Yanga pamoja na Simba kuhusiana na timu zao? Maliza hivyo.
Mimi ninachotaka kuambia, unajua kuna wakati tuseme ukweli ingawa unauma. Mashabiki wa Yanga nikianza nao, wasitarajie mabadiliko makubwa kwa haraka. Ile matumaini waliokuwa nao mwanzoni kwa kuiona Yanga ni kubwa kuliko kitu kingine chochote, waondoe kwanza hilo. Na matokeo watakayoyapata yasiwaumize kufika mpaka kwenye vyombo vya habari kuongelea viongozi hawafai. Kila kitu kinajengwa kwa utaratibu, tusubirie tu utaratibu uende, tutaikuja kuiona Yanga ambayo inapokuja kukamilika, hivi vitu vitakavyokuwa vimekamilika. Kwa sababu nao kuna madhaifu watakiwa waongeze, kuna wachezaji watakiwa waongeze vijana wenye nguvu ya kwenda na kurudi.
Wa Simba
Kwa Simba kama nilivyosema, tukiwa na matarajio kusema kwamba Simba sasa iko vizuri kupambana au kuleta ubingwa, tutakuwa tunajidanganya. Si umeelewa? Tuongeze wachezaji tunaotakiwa kuongeza. Kuna mshabiki mmoja aliongea kitu kizuri sana. Simba tutapata hii zawadi ya ubingwa endapo mwenzetu atakapokuwa amefanya vibaya. Yes. So watumie mashindano ya ligi kuu, yanahitaji kila mzunguko wako ushinde. Huo umeshinda kwenye mvua, huo umeshinda kwa kupendelewa, huo umeshinda kwenye chochote. Unatakiwa ushinde, yule ndio kukaa pale juu. Asante sana kwa kunisikiliza.
ni nashukuru, wakumbushe jina lako bana wanaokutazama.
Kwa jina naitwa Adam Babu. Kwenye hichi kijio ni wengi wananifahamu, ingawa jina tu utakuwa atanifahamu, lakini naitwa Adam Babu, ni mchambuzi wa soka Tanzania.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, umeweza kusikiliza uchambuzi kutoka kwa Adam Babu akituchambulia, lakini kikubwa amewaasa wenye timu zao, kwa sababu Tanzania hapa kama sio Simba Yanga, kama sio Yanga Simba, na timu zingine hizi wakiwa wajishomeka mdogo mdogo. Akimaliza hivyo, jina langu naitwa David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka na ripoti kutokea Manara TV, ya kwako ikumbatie siku zote. Asante, ikitokea hapa Karume. Shukrani sana.